Tulionayo asubuhi ya leo katika wino mzito,
Mm. Mhm.
na leo nimekuja na peni nyekundu.
Ii.
Hii nyekundu itakuwa naandika kwenye vitu maalum.
Vitu hatari.
Swali tena mpaka nimechanganyikiwa.
Mhm.
Jambo la kwanza tutaangazia kuhusiana na hasira.
Mm. Eh. Hai.
Jambo la pili tutaangazia kuhusiana na tunanyanyaswa.
Mhm.
Tuna
Nyanyaswa.
Nyanyaswa.
nyanyaswa. La tatu tutaangazia kuhusiana na upigaji.
Ehe.
Upigaji. Topic ya tatu kama tamu hivi. Naisubiria hiyo.
Ya nne tutaangazia kuhusiana na Pep. Sema Pep.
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 Sio Guardiola.
Mm-mm.
Nataka nimalizie Guardiola.
PEP.
Na mwisho kabisa tutaangazia kuhusiana na kikuu.
Kikuu.
Bana.
Kikuu. Haya leo ndiyo mambo ambayo tutayaangazia hapa, na kama ambavyo nimewaambia, nahitaji darasa leo liwe shirikishi
Mm.
ili tujiandae kwa ajili ya mitihani siku ya kesho.
Sawa mwalimu.
Sawa?
Sawa mwalimu.
Pasina kupoteza muda, wote tuelekee kwenye ukurasa wa YouTube ili darasa letu lote liwe shirikishi. Sema shirikishi.
Shirikishi. Kila mtu ashiriki.
Shirikishi.
Awi.
Awa.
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 Awi.
Awi.
Au hamnielewi?
Tunakuelewa mwalimu.
Tunaelewa sana mwalimu.
Tunaelewana?
Ndiyo mwalimu.
Sana sana sana.
Sawa. Sasa
Mm.
Ndio.
tuanze na hasira.
Mm.
Hasira. Na hii topic ya leo ya hasira itakuwa ni kidogo tu. Hivi kuna uhusiano gani kati ya hasira na kutokuwa na hela?
Hasira na kutokuwa na hela
Na kutokuwa na hela. Kwa nini mtu asipokuwa na hela anakuwa na hasira hasira muda wote?
ni kwa sababu hana hela. Yaani au nimejibu kifupi sana mwanafunzi wako, kama nimeelewa zaidi. Ukiwa hauna hela lazima uwe na hasira. Na kwa sababu gani unakuwa na hasira? Kwa sababu hauna hela.
Tunawezaje kuondokana hapa? Tutafute hela au tufanye nini?
Kutokuwa na hela. Njia pekee ya kutokuwa na hela ni kutafuta hela.
Mm. Kabisa. Kweli.
Lakini mna experience hichi kitu wanafunzi wangu eh?
Mimi hadi kuumwa.
Tuongeze hapa na kuumwa.
Ongeza hapo mbele, ugonjwa usiojulikana.
Kuumwa.
Ugonjwa.
Usiojulikana.
Usiojulikana huwa unanipata nikiwa sina hela.
Okay. Kwa hiyo vinaambatana vyote.
Na kupiga watoto, weka hapo. Mtoto akikudandia kama baba unaona kama ni kero, unatandika. Hiyo topic ina vitu vingi. Si somo shirikishi leo. Mimi ukiachana na hasira ninakuwa pia na kuumwa, kupiga watoto, kumuona mke kama msumbufu,
Mm.
Msumbufu.
kuwaona wazazi kama wanakuonea,
Nimeilisha mtihani si kesho. Mmenifurahisha.
kuona mabosi zako kama hakutendei haki, yani mambo mengi kwenye
Simu zikipigwa unaona kama zinaleta kero.
simu naona kama inapiga kelele wakati mlio uliweka mwenyewe.
Bwana, hebu tuambie kuna uhusiano gani kati ya kutokuwa na hera na hasira? Hivi vitu ni kama vinakwenda sambamba.
Sambamba.
Sambamba kabisa.
Hili tumeshalimaliza.
Hilo limeeleweka.
Tuachie maoni yako hapo.
Hilo limeeleweka.
Tuachie maoni yako hapo.
Bana wewe kuna mahusiano gani ya kukosa kwako pesa na hasira ambazo unakuwa nazo?
Hela. Twende kwenye la pili.
Mm.
Tuna
Nyaswa.
nyaswa. Bwana, mikutano ya hadhara sasa hivi haipo eh?
Mm. Mm.
Bado haijarejea.
Ya kisiasa.
Ya kisiasa hivi.
Kisiasa, umeweka vizuri ya kisiasa.
Mm. Mikutano ya kisiasa.
Mkutano wa kisiasa.
Mikutano ya kisiasa sasa hivi haipo.
Kisiasa.
Haipo.
Anayeathirika hapa moja kwa moja ni nani? Kwa kutokuwepo kwa mikutano ya kisiasa.
Nafikiri
Wadau wa siasa.
wadau wa siasa kwa ujumla.
Vyama vya siasa, vyama,
Vyama na wafuatiliaji wa siasa.
Kwa hapa wadau ndo wanaoathirika. Sawa. Vyama na yani kwa wadau si ndio unaweka pamoja hapo.
Na yeye manake ni vyama, watu wafuatiliaji wa siasa, wanachama wa vyama vya siasa ambao wanatamani kuona viongozi wao majukwaani, wa kuwafuatilia, hawapati hiyo nafasi.
Yes. Kabisa.
Sasa bwana, kuna chama cha siasa kinaitwa CCM. Hichi bwana kimesema chenyewe kinanyanyasika kwa kuto kuwepo kwa mikutano ya kisiasa.
I see.
Kinanyanyasika na kwa sababu mikutano haifanyiki, wanashindwa wakati mwingine kwenda kukutana na wafuasi wao moja kwa moja. Na hii ni kauli ya katibu wa siasa na uenezi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Arusha, anaitwa Saipulani Ramsey. Amesema moja ya maamuzi yaliyomuumiza zaidi ni maamuzi ya ni marufuku ya mikutano ya hadhara kwa vyama vya siasa, akidai hatua hiyo imekiathiri hata chama cha tawala kushindwa kuendelea kueleza wananchi utekelezaji wa ilani na sera zake. Nikimnukuu hapa, anasema hakuna kitu ambacho mimi binafsi, kwa maana ya yeye, kimemuumiza kama kuzuiwa kwa mikutano ya hadhara. Kuzuiliwa kwa mikutano hiyo kuna kinyanyasa. Tunanyanyasika.
Kuna kinyanyasa.
Tunanyanyaswa. Chama cha Mapinduzi kinanyanyaswa kwa sababu kuna tuzuia kuwafikia wananchi na kuendelea kueleza yale tuliowaahidi na namna yanavyotekelezwa. Chama hiki kinanyanyaswa. Sasa ili kisinyanyaswe, nini kifanyike? Tulisema darasa letu leo ni shirikishi.
Mikutano irudi.
Labda mwalimu, mimi kabla niulize swali.
Una swali eh?
Chama kinanyanyaswa na nani?
Waliositisha mikutano.
Na waliositisha mikutano.
Na waliositisha mikutano sio watu walio katika serikali inayoundwa na chama chenyewe.
Hapa ndo tunapotenga sasa chama na serikali.
Kwa hiyo kwa maana hiyo wewe cha kupewa
Hapa tunaitenga sasa, chama ni chenyewe na serikali ni yenyewe.
Na serikali ni yenyewe.
Hapa ndo tunapoitenga. Kuna muda waga huwezi kuitenga, lakini hapa unaitenga vizuri tu kwamba chama ndio kimenyanyaswa, serikali ilisitisha
Okay.
Tukisema mbuzi wa Bwana Heri,
mikutano.
Shamba la Bwana Kheri.
shamba,
La Bwana Kheri na jembe.
mbuzi wameingia kwenye shamba la Bwana Heri, basi yote heri.
Shamba.
Huyu katibu ni katibu eh?
Yote kheri.
Katibu wa mkoa hakutoa,
Hakutoa maoni nini kifanyike. Labda wana mpango wa kufanya nini, kwa sababu wengine walishaweka mipango ambao wataifanya.
kang'ang'ana na kunyanyasika.
Sema huwezi kumuuliza. Una namba yake tumuulize, anaona ni haki kusitishwa yeye kama mtoa maoni sasa.
Kama amesema kwamba tamko au hatua hii ni manyanyaso,
Inawanyanyasa.
Manyanyaso kwao.
automatically hii maana yake
Ndio maana ni moji, ili wasiendelee kunyanyasika, nini kifanyike?
Sasa hapo ni yeye sasa.
hilo ni yeye
Tumwalike darasani. Aje atusaidie hapa.
Inabidi aje darasani eh?
kabisa.
Atakuwa mwanafunzi mwalikwa.
Sawa. Tuondoke.
Kabisa.
Mkiniuzi kesho mtihani kama kawaida.
Umeshasema umefurahia tulivyozungumza kwenye tulivyochangia kwenye mada iliyopita, kwa hiyo utasogeza mtihani mbele kwa sababu
Sasa umefuta mtihani mwalimu, acha kwa kigeugeu.
La sivyo kesho mwambie wazazi wenu mje na 2000 2.
tumekufurahisha.
Michango mashuleni.
Mwalimu, umesema tumekufurahisha tulivyochangia mada iliyopita.
Michango mashuleni imeanza.
Tunarudi kwenye siasa.
Ndio.
Sawa.
Kikuu.
Kikuu.
Hivi wanafunzi, kipi chama kikuu cha upinzani Tanzania?
Ndio mwalimu.
Chama kikuu cha upinzani Tanzania.
Cha upinzani nchini Tanzania ni kipi?
Sasa hapo kwenye huo mjadala watu wanapenda kujadili kwenye mambo kwenye maeneo mawili. Kuna watu wanapenda kujadili kwa kutazama tu wanavyoona.
Wow.
Yani ukitoka tu nje hapo ukiona, ukisikiliza mitandao ukiona. Na kuna ambao wanapenda kujadili kwa kwenda kwenye numbers kwamba huyu ana watu, ana wabunge, ana nini, ana nini, ana nini, ana kura ngapi, ana nini. Lakini chama kikuu kwa maana ya ukubwa wa chama cha upinzani, Ukubwa wa chama, wingi wa wanachama, ukubwa pia wa nguvu yao, huwezi kuwatoa Chadema.
Sasa nataka
Nilitaka kusema hilo.
Lakini ukiamua kukaa kwenye mazingira ya kutaka kubalance vitu, unaweza usiwaweke.
Sasa katika hili, kwa sababu kama ambavyo umesema kumekuwa na mjadala. Wengine wanasema hakuna chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania na vitu kama hivyo. Kati ya Chadema, ACT, Chauma. Hapa
Chauma.
Chauma.
Ile umma ile. Haina shida.
Chauma. Kati ya hivi vyama kipi chama kikuu cha upinzani? Tuandikie maoni yako. Exaudi yeye kasema ya kwake.
Mimi binafsi toa Chauma.
Kwa nini toa?
Binafsi tu. Wanaelekea huko, lakini kwa sasa tunawapa mzigo mkubwa sana.
Hatuachi, si ndio wanaelekea wanakuwa kuwa.
Tunawapa mzigo, tutawatesa wanafunzi tu wakati Wakati wanachagua.
Wakati wanachagua. Sawa.
Kumradhi lakini.
Okay.
Labda tubaki hapo.
Sasa hapa tutakuwa na multiple choice. A na B.
Natamani siku moja ufanyike utafiti wa hata itoke taasisi moja inayoaminika. Ifanye utafiti wa chama cha upinzani kinachoaminika na wananchi. Ifanye huo utafiti.
Leo tubaki kwanza na kikuu.
Hilo nimelipenda.
Tamani atokee taasisi ambayo inaaminika na watu wote Tanzania afu ifanye huo utafiti.
Ambayo matokeo yake yanaweza
Chama kinachoaminika.
Itoe Chama cha Mapinduzi sababu chenyewe kipo serikalini. Akihitaji matokeo zaidi ya kishapata kura kinaaminika.
Ni sahihi.
Kana hivyo upinzani kinachoaminika na wananchi ufanyike utafiti huru.
Okay. Sawa. Tuondoke.
Sawa.
Tuandikie maoni yako hapo. Wewe unaona ni chama gani cha upinzani nchini Tanzania?
Kikuu. Chama gani kikuu?
Kikuu cha upinzani. Sasa hapo hapo kwenye chama kikuu cha upinzani, unavyoona katika hawa ambao tumewataja, kwa sababu chama chochote dhamira yake kubwa ni kushika dola.
Dola. Sio hela, dola. Sio dola, hela.
Mamlaka.
Mamlaka.
Mamlaka kwa maana ya mamlaka.
Mamlaka.
Asante. Sasa kwa unavyoona, kwa namna ambavyo wamekuwa wakitofautiana na wakati mwingine kurushiana maneno, unanielewa? Watakuja kufanikiwa kushika dola.
Hapo sasa unazungumzia vile vyama ambavyo viko katika kundi la upinzani.
Kwa mfano, si tumesema ACT na Chadema.
Chadema.
Hapa kila mmoja anajikuta mkubwa. Unaelewa? Japo muasisi wa hichi chama ametokana na hapa.
Kuna kiongozi mmoja amewahi kuniambia hakuna chama cha siasa kinachoweza kutoka wazi kukwambia hakina nguvu.
Kila chama kina nguvu.
Hata ukienda chama ambacho kimeanza jana, kesho kitakwambia mimi nina nguvu sana.
Sasa tujiuliza wanavyotofautiana, ambavyo wamekuwa wakirushiana maneno na nini, mnaona kuna kushika dola au CCM ataendelea kutawala milele na milele?
Ndio maana inaitwa siasa.
Amina.
Kwanza kurushiana maneno ni utamaduni wa kawaida wa kisiasa.
Siasa
Kwa mazingira ya kisiasa nchini Tanzania ili kufikia adhima ya kushika dola.
Kurushiana maneno. Inategemea sasa na hayo maneno ni ya aina gani na yanatengeneza nini hasa hasa kwa wananchi ambao ndio wapiga kura.
Huyu Chadema amekuwa akiwaambia wengine vyama vingine vyote ni CCM B.
Hata ACT pia amewahi kusema Chadema ni CCM.
Sasa ndo hapa sasa haya mazingira haya unaona kuna kufikia adhima hii ya kushika dola, au hawa wapinzani wafanye nini ili kuweza kumuondoa huyu ambaye ametawala mpaka leo toka nchi inapata uhuru?
Exactly. Mwalimu kwenye swala la kushika dola linategemea mambo mengi.
Ndio.
Yani sio tu vyama kuparurana. Kuna hata mazingira pia ya ndani ya nchi nje ya kuparurana kwenyewe huko, ya kisheria, ya kimfumo, yamekaa namna gani, yako vizuri au ni rafiki kiasi gani katika kuhakikisha kwamba ile michakato ya kidemokrasia Inatoa nafasi linganifu ya wazi ya kiushindani katika chaguzi?
Tuachie maoni yako hapa.
Swali lako gumu hilo. Swali lako linahitaji tukasome. Sababu kana mwalimu pia wewe pia unakuja huna majibu.
Na nione mtu ameenda chat kuuliza maswali.
GP hana majibu najua.
Na walimu wenyewe wanasema kazi yao huwa ni kuchokoa maarifa. Mwanafunzi ndiye ambaye sasa akatafute, hupewi vyote.
Akatafute. Sawa, haina shida.
Wao wanachokoa kwa asilimia 20 80, wewe mwanafunzi kazi yako.
Tunakwenda kwenye lingine.
Sawa. Pigaji.
Upigaji. Hili la upigaji ni moja kati ya vitu ambavyo vinapigwa kwelikweli. Nazungumzia dawa
Dawa.
hospitali za serikali. Za wapi?
Za serikali.
Za serikali.
Sasa kwa mujibu wa gazeti la Mwananchi limeandika vilio upigaji dawa za wagonjwa hospitalini. Mashuhuda waeleza mazingira yanayoshabihiana kwenye hospitali tofauti. Waganga wakuu wizara watoa kauli. Joram Reginald anasema ukija unaambiwa mgonjwa katumia mzigo wa dawa. Unalipa kwa sababu unataka kuokoa maisha ya mgonjwa, lakini upati nafasi ya kuelezwa kwa kina ni dawa za nini na za nini na kwa nini zinahitajika. Grace Magembe, huyu ni daktari. Tumepata haya malalamiko kuhusu kutozwa gharama za dawa ambazo wanadai hawakuzitumia. Malalamiko ya aina hii yanachukuliwa kwa uzito kwa kuwa kila mgonjwa ana haki ya kupata maelezo. Fika pale unaambiwa mgonjwa wako katumia dawa za shilingi 40,000. Najiuliza kwa namna tu anavyomeza meza hizi dawa 40,000.
Zimeishaje?
Wea, wapi hizo dawa amezitumia? Mgonjwa ukimuuliza anakuambia sijapata dawa. Nisaidieni mwenzenu nipate dawa.
Unaambiwa kashapiga za 40,000.
Ushapiga dawa za 40,000.
Shapiga dawa. Sasa 105,000 bei ya dawa aliyonunua ndugu baada ya kutakiwa kuinunua nje ya hospitali kwa maelezo kuwa haikupatikana katika famasi ya Muhimbili. Malalamiko ya wananchi yamekuwa makubwa sana kuhusiana na swala la upigaji wa dawa katika hivi vituo na hospitali za serikali. Tunawezaje kuondoka hapa? Yaani hili kwa nini halikamiliki? Yaani kwa nini umekuwa mfupa mgumu? Wizara ya Afya limewashinda hili.
Na wananchi wanasema wamepita maeneo mengi mengi, stories zinashabihiana.
Ndio yale yale mazingira ndio yale. Unakumbuka juzi niliwacholea ile ramani? Ukiona umeambiwa pita hapa nenda kule kushoto, aniliu, alafu anakwambia hapa hili duka hili ila hapo siingie, zunguka hivi njoo hapa, alafu hapa kuna mtu atakuja kukuchukua.
Ikikuchanganya, hebu chukua namba hii ya simu.
Au ukiambiwa hivyo.
Ukifika pale mpigie, atakuja tu.
Ukiambiwa hivyo imeisha. Sasa hili tunatokaje? Yaani kwa nini kila siku mgonjwa analalamika, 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 dawa zinapigwa?
Na kwa nini dawa zinapatikana katika maduka ya binafsi yaliyo karibu na hospitali, lakini huko kwenye maduka ya ndani ya
Kwa nini?
Hamjui? Yaani mnawauliza hamjui au?
hospitali zinakosekana?
Hatujui.
Hamjui kwa nini dawa zinapatikana maduka nje ya hospitali?
Hatujui. Wewe
Na afu hospitali kuna wakati mwingine hazipatikani.
mzee tunajua.
Sasa sijifanye mwanafunzi mjuaji.
Tutakutana leo swali kesho. Twende kwenye pep. Sema pep.
Pep, tumalizie hapo chap chap.
Twende haraka haraka hapa kabla ya swali la leo. Ndugu zangu, wataalamu wa afya wanasema ongezeko la matumizi ya dawa za dharura za kuzuia maambukizi ya virusi vya ukimwi VVU imekuwa kubwa, na ongezeko hili ni ishara ya kuongezeka kwa uelewa kwa wananchi kuhusu huduma hiyo na ongezeko la watu wanaojiweka kwenye mazingira ya hatari ya kuambukizwa VVU.
Hizo ni dawa za
Kuzuia.
Ongezeko la dawa za kuzuia maambukizi.
Kwa uelewa hapo umeongezeka.
Sasa ripoti ya mpango wa taifa wa kuzuia kudhibiti maambukizi VVU 2021-2025 inaonyesha idadi ya watu walioripotiwa kuwa katika hatari ya kuambukizwa virusi hivyo imeongezeka kutoka 1465 mwaka 2021 hadi 4128 mwaka 2025, na waliopatiwa dawa za PEP imeongezeka kutoka 1457 hadi 3918.
Hivyo watu waliopo kwenye hatari ya kupata VVU ni watu
wanaoshiriki tendo. Umeenda kushiriki umweleweleo, unaona kabisa pale.
Kwa hiyo hiyo idadi imeongezeka.
Wanaoshiriki hapo.
Yaani mimi hoja yangu ndio ilikuwa hapo kwamba sawa, uelewa umeongezeka, namba imeongezeka.
Ili umeze hizi dawa, si umeshiriki.
Lakini pia kuna watoa huduma Kwa mfano kwa watu wa huduma za watoa huduma za
Labda watoa huduma pia.
Kujikinga na nini.
Sawa.
Lakini wengi wengi ni hao ambao wameshiriki.
Wameongezeka.
Kwa hiyo uelewa wa watu unazidi kukua, ndio maana dawa zinatumika zaidi.
Sawa, haina shida.
Tumeelewana lakini?
Tumeelewa man.
Tuko vizuri?
Tuko vizuri.
Safi kabisa?
Hiyo ni habari njema hiyo.
Sawa.
Ya kutia moyo.
Tumalize kabisa.
Tumalize hapa na swali la leo. Ili niende nikaandae mtihani wa kesho. Swali. Swali la leo. Kijumbe uliye naye kwenye ule mchezo wako 3000, 1000, 2000
Kila wiki.
Unamwamini au tusubiri siku ya kupokea tukuandalie ambulance?
Niliye naye mimi ambaye namwamini.
Na utajisikiaje siku unakwenda kwa kijumbe unaambiwa amepoteza kumbukumbu? Hakutambui na ni siku yako ya kupokea hela mchezo.
Hakujui.